Kwa faida ya kijana mdogo ambaye anakusikia, how do you hold on to yourself as a celebrity?
Yeah. No, yeah.
So unajua kuna vitu mingi ukikuwa pale unapata kuna unajiona ni kama una labda power fulani. Si ati uko nayo power fulani, uko above vitu mingi, watu wanakujua.
Yeah.
Kwa hivyo kama ukipoteza ile focus kidogo, unaingia mahali ifai, ndio hizo vitu zinakuaga zinakufuata. Na vitu zingine unaziona zinaandikwaga huwa za kweli, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanatamani kuishi ile maisha yao ya kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo wakifanya hizo hata hiyo mambo yao ya kawaida kawaida huku nje, labda ameenda amepiga bia mbili bia tatu hivi, ameenda amechanganyikana na patikana na ndogo ndogo hizi katika bar. Ndogo ndogo anapiga, anatumia paradhi inaandikwa. Kwa hivyo sasa unaona vitu kama hizo ni vitu zinaharibu.
How do you avoid?
Lakini sasa mimi nilikuwa na focus, nilikuwa najua time ya kila kitu. Kuna time ya sherehe, kuna time ya mazoezi. Na pia sherehe, mi ni mtu situmii kinywaji.
Okay.
Ala.
Ni ya pombe.
Ndio kina sisi IT.
Oh.
Hapo sasa.
Pombe.
Ulevi wako ni kupumzika nyumbani na familia na kutizama mpira.
Na kucheza mpira.
Situmii pombe. Kwa hivyo mi nilikuwa mazoezi, nikimaliza mazoezi niko nyumbani.
Okay.
Na pia nilikuwa nasema acha nimalize kwanza, nikimaliza career hizo ni vitu zitakuwa hapo.
Labda zitakuja.
Utaenda tu, hazitakimbia hizo mapati zitakuwa.
Unajua muguka?
Muguka mi bado sijai gusa muguka.
Lakini unaijua.
Sijagusa.
Kwa faida ya kijana mdogo ambaye anakusikia, ambaye anataka kucheza mpira lakini bado anachana huku muguka, utamueleza nini ama anasa za maisha?
Najua nishaona pale watu na mtaani.
Na ni kweli kwamba mtu kabla ya kwenda mechi, wewe umecheza top level, inafaa ukae mbali na mama watoto, kurusha roho vipi? Tuanze na muguka.
Hiyo muguka mimi naweza waambia waachane na mambo ya muguka. Hata pia bangi ni mbaya, waachane na bangi kwa sababu ukitaka kucheza na utaki kuwa na career refu, hizo vitu wanapima.
Kweli.
Ukienda kule wanapima, ni kama banned substance. Wanazipima, ni kama kwa doping unapimwa vitu kama hivyo.
Okay.
Wanapima bangi inapimwa, pia mairungi inaangaliwa.
Okay.
Hata tukishakuwa na boxer wetu mmoja alikuwa mkali sana, lakini bahati mbaya
Kweli, kweli, kweli.
Bilali.
si Bilali, anaitwa Mnasia.
Alikuwa anaitwa nani? Mnyasia.
Mnasa
Oh, ilikuwa Olympics.
Alikuwa mtaani.
hata Bilali yalimfika ka.
Lakini sasa bahati mbaya bana, unajua hiyo wakupata labda ile elimu kidogo ya kuambiwa, lakini
Mtu wa kumueleza.
Bad.
bahati mbaya unapatikana kwa kitu kama hiyo.
Career inaisha. Laki
Hapo kwa kurusha roho kuna SMS.
oh, ati unazuiwa kurusha roho kabla ya mechi.
Yaani wakati unapoenda kucheza mechi kubwa, kwa mfano Champions League Finals, kuna wale wanasema kwamba uepuke kuwa na labda kama una mke usiende mapenzi. Sijui hapo utasema nini?
Wachezaji wanajiandaa vitofauti. Mimi kwangu ni hiyo siku sina mambo mingi. Augusi mama, unaachana mama, augusi kitu. Lakini kuna wengine
Kuna wengine wanagusa.
Kuna wengine
lazima waguse. Kuna wengine lazima waguse.
Kama balo lakini Balotelli.
Kuna mwingine lazima labda apige ugali yake mfuko mbili ndio aingie kwa game vizuri.
ndiye aingie uwanjani.
Unajua kuna watu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hivyo
Umetaja ugali huko majuli, una mismiss ugali ama unabeba unga?
Unga nabeba, naipiga mara moja, mara moja moja hivi. Lazima bana nichangamke, nifikirie pia nyumbani kidogo.
Nyumbani. Hivyo ni vitu una miss nyumbani bwana.
Kabisa bana.
Maana kule ni special diet, huwezi tu kala ovyo ovyo bwana.
Hawezi kula ovyo ovyo bana.
Ati unaingia tu Bama ati kilo 2.
Tunakula unakula kilo 6.
Wewe unaambia wakati wako mcheza mpira unakula Bama alafu unaingia uwanjani huwezi kimbia.
Haiwezi.
Zile pilau za rocho.
Za rocho.
Pilau na hazina shida. Kabla tufungue simu, wewe ni shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Hapa nyumbani? Leopards.
Na
FC.
Ma ameichezea
kuna timu yote kando na Leopards unaiona inacheza vizuri?
ni Leopards tu.